Hivyo mdada, wewe una cheo gani hapa mtaani?
Cheo kuhusu nini?
Wewe hivyo unayofanya nafikiri mimi sijui mtaani hapa? Eh?
Mambo gani ambayo unayofanya? Si uniambie au?
Sikiliza. Mambo yako ya ajabu mimi sitaki, maana imekuwa kero sasa hivi. Kila kupita mtaani habari kuhusu wewe. Kila kupita vijiweni habari kuhusu wewe. Yaani wewe tena unaniongelea mimi katika maisha yangu eh? Wewe unahitaji nini kutoka kwenye maisha yangu eh?
Yaani usichokijua na nitaendelea kukuongelea unavyofanya uhuni wako, nitaenda kumfikishia shoga yangu. Upo? Kila ninapokuona nitaenda kumwambia na nitahakikisha mpaka mnaachana.
Wewe una akili timamu kweli wewe? Yaani unajileta leta kwa mke wangu habari zako nyingi na kumpa mke wangu pale kuhusu mimi. Wewe unaona mtaani kuhusu mimi na kuhusu nini mpaka peka nyumbani kwangu? Eh?
Yaani na nitaendelea kukupelekea, yani mpaka nihakikishe mnaachana. Sijui unanielewa wewe?
Au unahisi mimi nakutaka? Mimi siwezi kukutaka wewe, yaani wewe utakuwa unanitaka mimi maana yake. Eh? Haiwezi ka habari zako hizi kushinde uende nyumbani kwangu mimi ukapeleka umbea, eh? Mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe, umenielewa? Mtu mwenye mwembamba, ueleweki, mbaya, eh?
Kwa kipi labda kwa mfano? Eh? Hebu jione jinsi ulivyo vile, mrefu kama Masai.
Wewe, wewe, wewe.
Huo ndio ustaa wenyewe sasa usiojua. Wewe unatamani uwe na mimi, eh? Mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe. Wewe una vitu vyangu kabisa, mtu mmoja mwembamba. Mimi nachukua watu kama nyinyi basi, eh? Nachukua watu walionawili, umenielewa? Sio wewe. Mimi nakupeleka wapi mtu kama kwani unatongozwa kweli mtaani hapa? Eh? Unatongozwa wewe? Mtu yoyote akutamani, ndio maana kazi ombeombea tu ya kwako na kushinda. Tulia wewe, acha maisha hayo, umeelewa? Kaa fanya maisha yako. Achana na mastaa, sawa? Hizo habari mimi sipendi. Sasa sikia, kuanzia leo hii sitaki nikuone na mke wangu, sitaki nikuone nyumbani kwangu, usikanyage. Na ukiniona mimi njiani kule, mimi huku. Sawa? Nikisikia tena mtaani unaniongelea, kitakachokukuta nitakuonesha kitu kibaya. Maana wewe unaona unanifuatilia.
Eti usije nyumbani kwangu, eti mimi na wewe tukiona tunapishana. Hebu jione jinsi lilivyo vile. Uuni na umalaya tu umemjaa. Utapata malazi, shenzi wewe.
Hivi wewe unajikuta nani kuja kufanya upumbavu wako kwenye himaya yangu? Nakuuliza wewe, sio unaunyonya macho tu. Kumbe wewe unijui. Ngoja sasa nikuonyeshe.
Ezi kabisa. Unataka tuchezeane chezeane tu. Usiku wenyewe bado haujafika tunaanza kusumbuana mapema. Unajua vizuri mimi wewe.
Sasa saizi. Huyu mwanamke kenda wapi tena? Yaani mke wangu mimi yani muda wote yani ni kuzurura. Nimekuja saa 9 hayupo. Sasa hivi saa 12 sasa hizi. Nafunguo kabeba hapo. Sasa itakuwaje? Majirani, jamani mmenionea kwa muda huu hapa mke wangu?
Mjomba, mjomba, mjomba. Vipi mjomba?
Za saizi mume wangu.
Hivi unaweza kunieleza wewe umetoka wapi saizi?
Nimetoka kwenye kikoba mume wangu.
Kwenye kikoba saizi saa 12?
Mume wangu, kuna mambo kule alikuwa hajakaa sawa. Kwa hiyo tulikuwa tunaweka sawa na ndio maana nimechelewa leo.
Sawa. Yaani kwenye kikoba saa 12, nimekuuliza saa 12.
Mume wangu, ndio maana nimekuelekeza kuna mambo hayajakaa sawa na ndio maana nimechelewa.
Yaani kisije kwa kama iko kikoba iko kikawa kinachanganya changanya maisha yetu haya hapa nyumbani.
Hamna mume wangu. Mbona hamna shida? Ni leo tu.
Mambo
Mambo kuhusu nini?
si salamu shoga yangu.
Yaani shoga yangu, nilikuamini wewe ndio udugu wangu, lako langu, langu lako. Nikasemaje, ngoja huyu anayofanya mume wake au une unaofanya mume wake, ngoja shoga yangu nimpelekee ujumbe na yeye awe anajua kama mpo wawili au mpo watatu. Nimefanya makosa shoga yangu, friji lako haligandishi.
Shoga yangu kweli haujakosea, lakini mume anauma shoga yangu. Wewe ulitaka nisimwambie?
Umenistua mjomba.
Vipi mjomba?
Umenistua mjomba.
Kuna nini?
Mjomba.
Mbona yule kijana hapa mlivyopishana mmeangaliana sana? Kuna nini? Maana umemtizama na yeye amekutizama sana. Kwani kuna nini kati yenu nyewe wawili mlivyopishana hapa? Maana sijawaelewa.
Mjomba. Intala na bantu. Na bantu ni twebwe na bene basinga. Kwa hiyo mjomba, namaanisha hivi, dunia ni watu na watu ni sisi pamoja na wale waliopita. Lakini sasa mjomba,
Ndio.
hapa si tulikuwa tunaelekea nyumbani?
Ndio mjomba.
Sasa hapa ni barabarani. Tukiendelea kuongelea hapa tunawapa faida watu. Tusimwage mchele penye kuku wengi.
Twende nyumbani, tukifika nyumbani nitakueleza. Twende mjomba.
Ila sipendi.
Najua, samahani.
Yaani unatumia sana udhaifu wangu kwa sababu mimi nikupenda. Yaani tunatumia.
Hamna mume wangu.
Mimi kukupenda wewe kwa wewe ikawa ni tatizo sana.
Hamna bwana.
Eh?
Hamna.
Ujue nimechukia.
Najua mume wangu, samahani.
Niachie kwanza.
Nisamehe basi mume wangu.
Sawa, kaniletee maji kwanza.
Umenisamehe?
Wewe kaniletee maji.
Umenisamehe?
Nimekusamehe, nenda kaniletee maji kwanza.
Sawa. Nashukuru. Lakini punguza wivu. Huo wivu huo na kukonda huko mume wangu una mwili ndio utazidi kuwa hivi. Sasa sijui kitatokea nini. Ah, mwanaume una wivu. Yaani kwenye kikoba nimekuaga nenda kwenye kikoba hata kama nimechelewa. Si unajua mambo mengi kwenye kikoba, lakini umeleta tena wivu.
Mke wangu, sio kwamba mimi kukonda kwangu huko nini. Yaani wewe ndio utanikondesha mimi.
Na kukondesha vipi sasa?
Yaani haiwezekaniki mimi narudi nyumbani kwamba baada nikuone wewe nyumbani lakini unasema wewe nipo kwenye kikoba, nipo kwenye kikoba. Utaniua mwenzako mimi. Eh?
Sasa namna hii kila sehemu utakuwa unanifuata nyuma jamani.
Ah. Sawa bwana, niletee kwanza maji ya kunywa.
Yaani shoga yangu, hivi unavyomuona kabisa yule mume wako jinsi alivyo vile mrefu vile, kama utafikiri kitu gani? Na mimi na wembamba wangu sasa nipiga mwisho aniumize wewe.
Wewe na wewe unashindwa kutumia akili wewe si unamweza yule, wewe umshinde mwenyewe ababaike hapa. Wewe ukashindwa mwenyewe.
Shoga yangu sio kama mimi namuweza shoga yangu. Ila tu nikikutaga naye ndio hivyo tu unajifanya kama na mimi mwenyewe na tu na mimi hata simuwezi. Mwanaume kwa mwanamke shoga yangu haviendani. Zako utanisababisha nije kutolewa jicho la chongo.
Ndio maana mimi nilikuamini na kujua wewe una kashikashi zako. Ha, shoga yangu ukapoe na mambo ya mwanaume mwenyewe yule.
Yaani udugu wangu kile ulichokifanya mimi kusema kwa kweli mimi hata sijapenda, sijui unanielewa. Fiji lako hilo wewe ni haligandishi. Nikajua labda nikikuletea mambo anayofanya mume wako huko mtaani, labda shoga yangu utakuwa na kifua niendelee kukuletea, lakini kwa sasa hivi siwezi kukuletea wala nini. Wewe endelea tu kukaa na huyo mume wako.
Shoga yangu mume anauma. Uliniletea ili niliyafanyie kazi. Wewe ulitegemea mimi nikae kimya nisimwambie? Mwenzangu nimemwambia.
Haya, kama umemwambia ndio ukae naye.
Ndio nakaa naye. Chefu, ila shoga yangu yule atajua mwenyewe. Sio
Mjomba,
Eh, mjomba.
nakuomba mara moja lete viti hapa.
Sawa.
Niambie mjomba.
Salama mjomba, za huko utokako.
Njema.
Mjomba, lakini mjomba, mimi nataka uniambie kuhusu yule kijana tuliopishana naye kule, kuna nini pale yule tuliopishana naye kule barabarani?
Naam. Niambie. Ah, mjomba naye bwana. Wewe bado nalo tulile.
Ndio.
Lakini sio mbaya kwa sababu nilikwambia nitakuelekeza tukifika nyumbani. Sasa ndio maana nataka nikuelekeze sasa. Ulijue hilo mjomba. Yule ni jirani yangu ambaye tumepakana naye kule shambani. Lakini kama nilivyokuambia kuna watu na viatu dunia hii, na yule simuelewi ni kiatu gani, maana sijui nikikuacha kushoto basi vitakuwa vya kushoto tu.
Kwa kweli Kaisari mwachie Kaisari.